Wanaweza kuzungumza jinsi ambavyo wewe hauna sifa za kufanikiwa kimaisha, kwa sababu cheti cha form 4 wewe hauna, aidha kwa makosa ya wazazi au kwa makosa ya kwako. Lakini wakati mwingine wanakwambia wewe hauwezi kuperform maisha kwa sababu wewe umekosa hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ukiomba nguvu ya uwezesho, nguvu ya uwezesho ambayo ni neema, ina uwezo wa kuingilia kati. Yaani yenyewe haiangalii cheti, yenyewe haitegemei historia ile ya nyuma. Hii inaingilia kati, inakuwezesha kukuvusha mahali ambapo ulikuwa hauwezi kuvuka. Amen.
Amen.
Hiyo ndiyo inaitwa neema. Sasa kwa nini tunahitaji kuomba neema sisi? Ni kwamba hii neema tumepewa bure, sio kwa matendo ya haki. Tumepewa bure. Kama tungezingatia makosa tuliyowahi kuyapitia, basi sisi tulikuwa hatustahili. Kwa hiyo Mungu ametudondoshea neema. Sasa hii neema ndiyo inayotaka kuelekeza ni kitu gani hii neema. Kama huijui neema, unaweza kuwa unaomba lakini unahitaji bado, unaendelea kuhitaji, hata neema hiyo ikija kwako bado haujui. Kati ya watu waliopata neema ni pamoja na jirani yako. Mwangalie jirani yako. Huyo jirani yako ana neema. Haleluya. Neema namba moja, sisi kwa mazingira tuliyoyaishi tulitakiwa tungekuwa tumekufa. Haleluya. Wapo watu wazuri ambao walitakiwa kuishi, lakini neema ya Mungu imekubeba ikakufanya uwe hivyo. Lakini kitu kingine, muda huu tunaozungumza hapa, wapo wengine wapo kwenye vikao ambavyo wapo kumjadili mtu dakika hii. Haleluya. Wanamjadili mtu kwa makosa. Yaani hivi tunavyoishi sisi, tunavyoendelea na ibada hii hapa, tunavyojengana kwa ajili ya neema hii, wapo kujengana upumbavu, na wapo ambao wanafanya mikakati ya kwenda kufanya uzinifu huu muda huu. Haleluya. Lakini wengine wanafanya mkakati wa kuvunja ndoa huu muda. Kwa hiyo kama na wewe ungeingia kwenye kile kikundi pia, huenda ungekuwa mojawapo wa namna hiyo. Sasa wewe tunaposema umepata neema ni kwamba wakati huu umekuja hapa unajifunza habari za Yesu Kristo. Muda huu kulikuwa na uwezekano uzuiliwe. Kuna watu ni wagonjwa wako hospitalini hivi ninavyokuambia hivi. Wanatamani kusikiliza ibada hii lakini hawawezi. Wapo wanafanya tu wakileta chips sema sitaki, labda ni nyama. Wakileta nyama ya kuku hawezi. Haleluya. Lakini wewe na mimi tumepata neema, umeoga, umekuja ibadani kwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Umepata nguvu ya uwezesho, sio wewe ulimejiweza. Kwetu wote wachawi wanapitaga, kwetu wote majini yanakujaga, lakini wapo ambao neema inawalinda. Amen.
Amen.
Sasa neema ni nini? Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ambaye kwa mujibu wa maandiko ndiye ambaye tunatarajia kesho ni siku ya kumwadhimisha, siku ya tarehe 25.
Amen.
Amen. Sasa utakaporuhusu kuzaliwa kwa Yesu ndani ya moyo wako, utakuwa umeruhusu neema izaliwe ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiruhusu Yesu azaliwe moyoni mwako, utakuwa umeruhusu neema izaliwe ndani yako. Na tunapozungumza neema, tunamaanisha utakuwa umeruhusu nguvu ya uwezesho. Kile ambacho kwa hali ya kawaida wanasema kwako hakiwezekani, kile ambacho kwa hali ya kawaida wanasema wewe hauwezi kukipata, unahitaji neema, neema ikuwezeshe. Haleluya. Mnakwama. Kuna jambo ambalo katika familia yenu, ukianzia dada mpaka mtu wa mwisho, ukiangalia kiwango fulani, wewe hauna sifa fulani, alafu watu kwenye familia yenu wanavyo. Haleluya. Wakati fulani mkikaa hata ndani ya nyumba mnaongea, kuna vitu walikuwa wanasema wewe hiki hauwezi, aidha kwa sababu hii na kwa sababu hii. Wengine hii hali imetokana na kiwango cha elimu walionayo.
Kuna uwezekano wazazi au kwa sababu ya afya yako ili kusababisha usome kwa kudonoa. Wakati fulani ulisoma darasa la kwanza ukaruka madarasa mengine, lakini ukaja kujikuta umemaliza, hivyo hakufanikiwa kwenda sekondari. Dada zako wengine wana vyeti na wengine wana vyeti, lakini wewe hata cheti hauna. Wakiingia kwenye Kiingereza wewe hauambuli lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ni nguvu ya ustahilisho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku yoyote ukisimama mahali ukaomba, unaomba Mungu, naomba unipatie neema. Tafsiri yake unamwambia Mungu, ninaomba unipe nguvu ya uwezesho. Yaani unaomba nguvu itakayokuwezesha kufanikiwa jambo ambalo kwa hali ya kawaida hauwezi, au kwa akili za darasani peke yake kiwango chako cha elimu hakitoshelezi, lakini ikipatikana neema, ile neema inaweza